Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au waladin salihin, au kazaa mtoto wema ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kukuombea wewe baadaye, kwa sababu kuna wale ambao kwamba ni balaa. Ukazaa mtoto ambaye kwamba ni balaa. Ndio unaona Al-Khidri pale walipokutana na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, baada ya kuipanda lile jahazi na kuitoboa, kisha akakuta kijana kichanga, Al-Khidri akamuua. Jambo hile lilimkera Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, lakini kwa sababu walikuwa katika msafara wa kutafuta ilmu na wakawa wameahidiana kusubiri, ikawa atasubiri mpaka wakati ya mwisho wa safari. Baada ya kuelezwa lile kisa la jahazi, kisha Nabiullahi Musa anaambiwa na Al-Khidri, ama yule kijana ambaye kwamba nilimuua, fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra, nilimuua kwa sababu wazazi wake wawili hawa ni wachaji Mungu, tumeogopea kwamba huenda akawaletea hii ukafiri wao kwa hao wazazi, akawa ni wenye kuwakera. Farada rabbuka an yubdilahuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, hawa ni katika watoto wasumbufu. Alikuwa naye na mwana ambaye alikuwa katika ukafiri, lakini Nabiullahi Nuhu kama wazazi pia kawaida huwa humtakia mtoto wake mambo mema, akawa anamuombea dua. Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza, akamwambia innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, usimwombee huyu, huyu si mtoto wako, si katika jamaa yako. Kwa nini? Innahu amalun ghairu salih, matendo yake yalikuwa ni machafu, si mema. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, kwa hivyo usiniulize kitu ambacho kwamba hauna ilmu wewe na Nabiullahi Nuh. Inni aidhuka an takuna min aljahilin, nataka wewe ujiepushe na kuwa katika watu ambao kwamba ni wajinga. Na kule kutendea wazazi wako wema, kumbuka kwamba litakuwa ni yenye kukuongezea wewe riziki pamoja na umri. Na hili ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujaba wa hakama, amewajibisha na ameshahukumu baada ya kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwatendea wema wazazi wawili. Anishkur li wa liwalidayk, na kwamba umshukuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwashukuru wazazi wawili. Nabii Luqman alayhi salatu wassalam, Luqmanul Hakim anamuhusia mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kisha anamwambia wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Na hili ni kawaida. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, na ikiwa watajifanya jitihada Kwamba wewe umshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile ambalo kwamba usiokuwa na elimu naye, fala tuti'uhuma, kama vile Nabiyullahi Ibrahim hakuwatii katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali wasahibuhuma fi dunya maarufa, wafanye marafiki katika dunia hii, msiwe mnakosana ama msipitane nao. Wa'lamu anna sakhita Allah fi sakhita alwalidain. Kwa nini usipitane nao? Kwa sababu kukasirika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale ambapo kwamba unawakasirisha wazazi wawili. Wa anna ridha Allah lam yakun illa biardhaihima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huridhia pale ambapo kwamba wewe umewaridhisha wazazi wako wawili. Na hapo ndio iko mtihani kubwa alokuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimuomba idhini ya kwenda jihadi, kwenda kupigana kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wazazi wako wawili wako hai? Yule bwana akamwambia naam. Akamwambia fafihima fajahid, jihadi kubwa ni huko kuwatekelezea hao wazazi wawili waridhike, kwa sababu sakhita Allah fi sakhita alwalidaini, kukasirika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ghadhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kule wazazi wawili wakati ambapo kwamba watakuwa ni wenye kukasirika. Na hapa kidogo tuangalie kisa ambayo kwamba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekuwa na visa maarufu maarufu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawataja ama akawapa vyeo tofauti tofauti. Sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarrahu an yaqra alqur'ana ratban kama nazal falyaqra ala qira'ati ibn ummi abd. Amir bin Jarrah naye ama Abu Ubaida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema likulli ummati aminun wa aminu hadhihi al-umma Amir bin Jarrah. Kisha nawaambia kuhusu Ikrima, sayatikum ikrimatun mu'minatun muhajira fala tasubbu abahu fa inna sabba al-maut yu'dhi al-hayy wala yablughu al-mayyit. Hivyo tunaangazia kisa cha Amir bin Jarrah, Abu Ubaida. Huyu alisilimu baada ya kusilimu Abu Bakar alayhi salatu wassalam radhiyallahu anhu kwa siku mbili. Ndio Mtume anasema likulli ummati aminun, kila umma kina mwaminifu. Wa aminu hadhihi al-umma, ama mwaminifu wa umma hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amir bin Jarrah, ni Amir bin Jarrah ama Abu Ubaida. Lakini imtihana Abu Ubaida yawma Badri, lakini mtihani ambayo kwamba ilimpata Abu Ubaida yawma Badri, faqa hisbana alhasibin, wale ambao kwamba waliokaa chini wakahesabu hesabu yake, faqa ilikuwa juu ya hesabu ya hii. Wajawaza khiyala almutakhayilin. Khiyala almutakhayilina hapa Kiarabu ni wale ambao kwamba wanaopanda farasi, lakini madhumuni ni fikra ya wale ambao kwamba watakuwa wamefikiria, kwa sababu wanajua Uislamu kabisa Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta tauhidi ama kuamua kwamba asiabudiwe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo kwamba linafuata ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hivyo kule katika jihadi hii ama vita hini, ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempee Amir bin Jarrah bendera ya Uislamu. Kisha kule katika makafiri wanakuja katika vita hii wakijua kwamba Amir bin Jarrah ndio amepewa nini? Bendera ya Uislamu. Na Uislamu umefundisha sana kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hivyo naye wakamchukua babake Amir bin Jarrah akiwa katika ukafiri, aje katika vita hii awe ni pazia baina ya Amir bin Jarrah na ukafiri, asiweze kupigana na hali ya kuwa yeye ndio amebeba bendera ya Uislamu. Fanasaba alqitalu baina aljaishain, vita vikachacha baina ya jeshi hivi, na kiongozi ambaye kwamba anaongoza Uislamu ni Amir bin Jarrah, amebeba bendera ya Uislamu. Akaona kwamba sasa Uislamu unaenda unapigwa sana, na yeye ndiye ambaye kwamba anaubeba bendera ya Uislamu, na yeye hajapigana. Yule ambaye kwamba anakuwa ni pazia baina yake na kupiga makafiri ni babake. Amir bin Jarrah akachukua panga akamkata babake. Baada ya kufanya kitendo hili, baada hili vita kwisha, ikakuja fitna makafiri hao hawa kwamba Uislamu unafundisha na unahimiza kuwafanyia wema wazazi wawili. Vipi Amir bin Jarrah ama Abu Ubaida atakuwa ni mwenye kuua babake? Fitna hii ikaenea, ikawa inamvunja moyo Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. Kwamba la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hauwezi ukapata watu wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, wanawapiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Walau kanu, japokuwa abaahum, watakuwa ni babao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au mandugu zao, au ashiratahum, au katika familia yao. Ulaika kataba fi qulubihimul iman. Ukipata watu kama hawa kina Amir bin Jarrah, kataba fi qulubihimul imana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika katika nyoyo zao imani. Wa ayyadahum biruhin minhu, na wakati ambapo kwamba wamefanya kitendo kama hile, ayyadahum biruhin minhu, tumewaongoza na roho kutoka kwetu, bi maana Jibril ama malaika. Jambo kama hili ikawa imemtuliza Amir bin Jarrah, kwa sababu ilimtia dhiki. Kweli Uislamu imekuja kuwahusia wema watu kufanyia wazazi wao, naye ashamuua babake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuteremsha aya kama hii. Kwa hayo machache, Allahumma ja'alna iyana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo lingine ni kwamba alhamdulillah, katika ile makesi ambayo kwamba tulikuwa naye hukumu imetoka na kwamba trustee ni moja, Muhammad Nazir Khan, na title deed yote jaji ameamua zipelekewe Muhammad Nazir Khan. Kwa hivyo wasiwasi wetu upande title deed na Wakfu kupotea imeisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi